Kila mwaka ifikapo Oktoba 11, dunia inaadhimisha siku ya kimataifa ya mtoto wa kike ili kusherehekea mafanikio ya uwezo kwa wasichana, kutambua haki zao na kubaini changamoto za kipekee wanazokutana nazo ulimwenguni. Mwaka 2024, maadhimisho haya yataadhimisha miaka 12 tangu ilipoanza kuadhimishwa mwaka 2012. Kwa muktadha huu, mwaka huu mashirika ya haki za wasichana nchini Tanzania yameungana ili kuwahamasisha wadau mbalimbali wa ustawi wa wasichana kufanya tathmini ya maendeleo yaliyofikiwa hadi sasa na pia kutoa ahadi thabiti za kuchukua hatua zinazofaa ikiwemo marekebisho ya sera na sheria ili kulinda na kuendeleza haki za wasichana nchini Tanzania na kwingineko. Katika kuadhimisha siku hii muhimu mwaka huu, wadau wa haki za wasichana kutoka mashirika 7 ikiwemo Msichana Initiative, TAI, Grammy, Flaviana Matata Foundation, Sisema, Young Strong Mothers Foundation na Wote Sawa watashiriki kuwaleta pamoja wasichana kutoka mikoa mbalimbali kupitia jukwaa liitwalo Ajenda ya Wasichana. Kauli mbiu ya jukwaa hili kwa mwaka huu inasema wasichana na uongozi, kutumia fursa ya teknolojia za kidigitali.
Kwa jina naitwa Angel Mohamed, nimetokea Arusha, shule ya Inoti Sekondari, kidato cha 5, katika shirika la Grammy ambao ni kundi la Kisa. Hali ya uongozi wasichana nchini Tanzania inazidi kubadilika na kipaumbele kikubwa kimewekwa katika kuwawezesha wasichana vijana kuchukua nafasi za uongozi katika sekta mbalimbali. Mtazamo wa hivi karibuni juu ya elimu ya wasichana inashiriki wao katika michakato ya kisiasa inayoweka misingi ya uongozi wa kike wa baadaye nchini. Miradi kama vile mipango ya udhamini wa masomo, kampeni za uhamasishaji na mageuzi ya elimu yanayotegemea jamii yanajitahidi kuvunja kikwazo ambacho kihistoria kimezuia wasichana kupata elimu bora na fursa za uongozi. Tafiti zinaonyesha kuwa asilimia 44 ya wanafunzi wa sekondari hawaelewi maana ya demokrasia, kuwa asilimia 85.5 hawajawahi kushirikishwa katika vikao rasmi vya shule vinavyofanya uamuzi. Pia asilimia 68.9 ya wanafunzi hawajawahi kuongea au kuonesha nia ya kugombea nafasi yoyote ya uongozi ngazi ya shule. Hivyo asilimia 44 hawashiriki katika chaguzi za uongozi wa wanafunzi. Hata hivyo, imeonekana kuwa wasichana wako nyuma zaidi kwenye masuala ya mchakato ya uongozi katika nyanja mbalimbali kama vile nyumbani, shuleni, katika jamii kwa ujumla. Mfano, utakuwa kama ni nyumbani, watoto wa kiume wanashirikishwa na kutoa mawazo yake kuhusu masuala mbalimbali ya kimaendeleo nyumbani. Ikiwa watoto wa kike hawapewi nafasi hiyo au wanapaswa kuwa msikilizaji tu na kuwa mtekelezaji wa maamuzi yanayofanyika. Katika mazingira ya shuleni pia, wakati mwingine wanafunzi hawapewi nafasi ya kuonesha nia ya kugombea au kuchagua kiongozi wanayempenda. Badala yake wanapewa kuchaguliwa kiongozi ambaye anafanya vizuri kitaaluma au ni mkubwa kuliko wote kiumri. Hali hii inaweka Kuhimiza fursa kwa wanafunzi wenye umri kuonesha uwezo wao wa kuongoza kutumia hali yao ya kuchagua kiongozi anayempenda.
Kabla ya siku ya kilele cha ajenda ya msichana, tutafanya matukio mbalimbali katika mikoa ya Arusha, Pwani, Morogoro, Dar es Salaam, Mwanza, Tabora, Dodoma, Mbeya pamoja na Zanzibar, ambayo yatatukutanisha na wasichana wenzetu ili kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusu kauli mbiu ya mwaka huu. Matukio haya yataanza rasmi tarehe 12 mwezi wa 9 2024 na tunatarajia kufikia wasichana wapatao 5,000. Wasichana wachache ambao watashiriki kwenye shughuli hizo watawakilisha wasichana wengine katika maadhimisho ya kilele cha ajenda ya msichana ambacho kitawakutanisha wasichana 200 mkoani Dodoma. Ndugu waandishi wa habari, katika maadhimisho haya tutazungumzia mambo muhimu mbalimbali ikiwemo wasichana na uongozi katika karne ya kidigitali, changamoto na fursa zinazotokana na nafasi mbalimbali za uongozi, jinsi fursa za uongozi zinavyoweza kutumika kuwainua wasichana katika sekta ya elimu, afya na kijinsia, ushuhuda wa wasichana pia waliofanikiwa kupitia uongozi. Tunawaalika waandishi wa habari na wadau mbalimbali wa maendeleo kuhudhuria tukio hili muhimu na kutoa mchango wao katika kuendeleza juhudi za kuhakikisha wasichana wana nafasi sawa za uongozi katika jamii. Kwa maelezo zaidi, maombi ya ushirikiano, tafadhali wasiliana nasi kupitia kitengo cha mawasiliano Ajenda ya Wasichana. Imeandaliwa na kusomwa kwenu na wasichana viongozi katika mikoa ya Dar es Salaam, Dodoma, Arusha, Mwanza na Morogoro.
Naitwa Brian Terry, ni moja ya coordinator wa shughuli hii ya Girl Agenda Forum 2024 nikitokea taasisi ya Flaviana Matata Foundation. Ndugu viongozi wa taasisi, wakurugenzi, wazazi, walimu, mabinti, wanafunzi, waandishi wa habari na ndugu washiriki wa shughuli yetu ya leo muhimu, itifaki imezingatiwa. Habari za asubuhi. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa pamoja nasi mpaka muda huu na kutuwezesha kutufanikishia shughuli yetu hii muhimu. Lakini pia shukrani zangu za dhati ziwafikie kila mmoja kwa kuweza kufanikisha na kushiriki uzinduzi wetu huu wa Girl Agenda Forum 2024. Hakika tumekuwa na siku nzuri, na kama jinsi ilivyo kauli mbiu yetu ya mwaka huu ambayo inasema wanawake na uongozi, wasichana na uongozi na kutumia teknolojia, inadhihirisha kabisa nia yetu ya dhati ya kuleta maendeleo chanya katika jamii zetu. Hata hivyo, ni muhimu kukumbuka ya kwamba shughuli hii ni ya pamoja na kwamba kila mmoja wetu anayo nafasi katika kujenga mazingira ambayo yatamsaidia msichana kuweza kujifunza, kustawi na kutumia vipaji vyake kikamilifu. Kama tulivyowajulisha umma kwamba safari hii ndo tumeianza rasmi kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike duniani, ambapo sisi tutaifanya tarehe 11 mwezi wa 10 jijini Dodoma. Lakini kwa mabinti ambao wako mkoani, tuambie kwamba tunakuja huko huko mliko. Lengo ni kwamba tutaki kumwacha binti yoyote nyuma, na kwamba tutafika Dodoma, Mwanza, Zanzibar, Pwani, Morogoro na kona zote za nchi Tanzania. Tutawafikia, na lengo ni kuwapa elimu ya uongozi na teknolojia, lakini pia kuweza kuwapa kukusanya maoni yenu na kutokuacha binti yoyote nyuma, na kuhakikisha kila sauti ya binti inaweza kusikika.
Agenda ya Msichana 2024.
Msichana na uongozi.